Karibu mtazamaji wa East Africa TV kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Julai 21, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeandaa semina rasmi ya siku 5 kwa waamuzi wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi ya Championship kwa msimu ujao 2022/23. Semina hiyo ya siku 5 inayofanyika makao makuu ya shirikisho hilo Karume jijini Dar es Salaam imefunguliwa jana na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Bwana Oscar Mirambo katika kuwajengea uwezo wa kutafsiri sheria 17 za soka pamoja na kuwakumbusha kuzingatia maadili ya kazi yao. TFF wamekuwa na utaratibu wa kufanya semina na waamuzi kila msimu kwa ajili ya kupunguza makosa yanayojitokeza katika ligi zetu mara kwa mara. Kwingineko, mabingwa wa ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 19 nchini Ufaransa, klabu ya Montpellier imewasili jana kwa ajili ya michuano ya Cambiaso Sports Tournament ya umri chini ya miaka 20 itakayoanza Julai 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Michuano hiyo itakuwa na jumla ya makundi manne yenye timu tatu kila kundi, huku timu shiriki zikiwa zinatoka katika nchi za Tanzania, Uganda, Zambia, Ufaransa pamoja na Burundi. Kundi A linajumuisha timu za Montpellier, Cambiaso na Simba chini ya umri wa miaka 20, na kundi B kuna timu za Azam FC, Janza Soka na Coastal Union. Kundi C likiwa na KCCA, Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting, huku kundi D likiwa na Aigle Noir, Young Africans pamoja na Zanzibar Combine. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza Magic Johnson alistaafu kucheza mpira wa kikapu mwaka gani akiwa na timu gani? Najibu ni Magic Johnson alistaafu kucheza mpira wa kikapu mwaka 1996 akiwa na LA Lakers. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza goalkeeper wa Simba Aishi Manula ameshinda mataji mangapi ya ligi kuu Tanzania bara? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, serikali imetenga kitita cha dola 22,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa wanamichezo watakaotoa medali za fedha, dhahabu pamoja na shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola inayotarajiwa kuanza tarehe 28 Julai hadi tarehe 8 Agosti mwaka huu nchini Uingereza. Waziri mwenye dhamana ya michezo Mohamed Mchengerwa ameziaga na kukabidhi bendera ya taifa timu za Tanzania zinazokwenda kwenye michezo hiyo na kusisitiza kwamba wametenga bonus hiyo kwa washindi ili kuongeza hamasa kwa wachezaji hao na kusema Tanzania tunaweza na inawezekana kushinda medali. Na kwingineko, wenyeji wa michuano ya Ulaya kwa soka la wanawake, timu ya taifa ya wanawake ya England wametinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Ulaya kwa wanawake baada ya kutoka nyuma kwa goli 1-0 na kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ngumu ya Uhispania katika mchezo wa robo fainali ya kwanza uliopigwa usiku wa jana. Hispania walianza kupata goli dakika 54, kisha Elia Tuni kuwasawazishia England dakika ya 84 kabla ya Georgia Stanway kufunga bao la ushindi dakika za nyongeza. Mchezo wa robo fainali ya pili utapigwa usiku wa leo ikiwakutanisha Ujerumani dhidi ya Austria. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya tuzo za CAF zinazowania na wachezaji wa mataifa ya Afrika.
Na tuzo za ubora za soka barani Afrika zinatolewa usiku wa hii leo mjini Rabat nchini Morocco, ambapo moja kati ya tuzo inayoangaziwa sana ni tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Wanaowania ni Edouard Mendy, golikipa wa Chelsea na timu ya taifa ya Senegal, Sadio Mane kwa sasa mchezaji wa Bayern Munich ya Ujerumani, zamani Liverpool na timu ya taifa ya Senegal, lakini Mohamed Salah wa Liverpool na timu ya taifa ya Misri. Kumbuka tuzo hii inatolewa kwa mara ya kwanza mwaka huu tangu mwaka 2019, mwaka 2020 na 21 kutolewa kutokana na changamoto ya uviko 19. Mara mwaka 2019 kati inatolewa, Sadio Mane ndiye ambaye alishinda na ndiye ambaye pia anapigiwa upatu kwamba anaweza akatoa tuzo hii usiku wa hii leo. Hii ni mara baada ya kuiongoza timu ya taifa ya Senegal kuchukua ubingwa wa Afrika AFCON mwezi Februari mwaka huu, Sadio Mane. Lakini pia kwa upande wa Tanzania, Pape Ousmane Sakho ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye pia anawania tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya goli bora la mwaka kwa mwaka 2022.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.